Tunaona
Haya, sawa, twende.
kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba Sports wanafanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika baada ya kufanikiwa kuifunga US Gendarmerie ya Niger magoli 4-0. Na mbele yangu hapa niko na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, Mr. Mlamu. Kwanza, mpokeaje ushindi huu?
Ya, kwa kweli tumeupokea vizuri kwa sababu tulijiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo haya ili tuweze kwenda kwenye robo finali, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba tulitoka kwenye mashindano ya Champions League, kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuhakikishe tunatoka kwenye group yetu kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Unadhani nini ilikuwa siri ya ushindi wenu? Maana tumeona mwanzoni timu ilikuwa kama ina pressure, inapoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yamekuwa tofauti.
No, nafikiri kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, kuwa na pressure kubwa, wachezaji walikuwa na pressure kubwa, lakini second half naona wametulia, wameweza kupata magoli 4. Lakini kama wangecheza vizuri bila pressure kutoka kipindi cha kwanza tungeweza kupata magoli zaidi ya hayo.
Tunasikia rais wa heshima wa klabu ya Simba alitembelea wachezaji hivi karibuni na kuahidi bonus, ongezeko la bonus kubwa. Labda ni ongezeko la asilimia ngapi ambalo lilitoa ambalo limeleta hamasa hivi?
100%.
Sawa, asante sana.
Asante.